Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameonyesha kukasirishwa na kitendo cha kuitwa Adolf Hitler na makamu wa rais Kamala Harris ambaye pia ni mgombea wa urais kupitia chama cha Democratic. Trump ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha Republican amedai Harris amepoteza katika nafasi ya kushinda. Baada ya kuona kapoteza, ameanza kumuita kwa maneno makali ikiwemo hilo la Hitler. Kupitia mtandao wa X, Trump amechapisha andiko akisema, Kamala Harris mwenzangu anaona kuwa anapoteza na anapoteza vibaya, hasa baada ya kuiba nafasi ya ugombea kutoka kwa Joe Biden fisadi. Hivyo sasa anazidi kuongeza maneno makali hadi kuniita Adolf Hitler na chochote kingine kinachokuja katika akili yake iliyopotoka, ameandika Donald Trump. Aidha, katika kuendelea kutia pilipili katika chapisho lake, Trump amemtaja Harris kama tishio la demokrasia, huku akisisitiza hafai kuwa rais. Yeye ni tishio kwa demokrasia na hafai kuwa rais wa Marekani, na kura zinaonyesha hivyo, ameandika Donald Trump jana wakati Kamala Harris akijibu baadhi ya maswali ya wapiga kura kupitia kituo cha habari cha CNN. Alikuwa akisema Trump hafai kuiongoza Amerika na hajatulia, huku akiibua hoja Trump kuwakubali madikteta, ambapo Harris alisema huenda Trump akaja kwa hivyo. Kamala ametoa mfano kauli ya John Kelly ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa wafanyakazi wakati wa Trump akiwa madarakani, akieleza kuwa mara kadhaa Trump amekuwa akisema, unajua Hitler alifanya vitu vizuri pia. Pia Kamala Harris jana alizungumza na vyombo vya habari akirejelea tena kauli ya John Kerry akisema yeyote ambaye hatompigia magoti Trump atamchukulia kama adui, inaleta taabu na ni hatari kama Donald Trump atamuunga mkono Adolf Hitler, mtu ambaye anahusika na vifo vya Wayahudi milioni 6 pamoja na maelfu ya Wamarekani. Siasa za kutupiana maneno baina ya hawa wawili zinaendelea huku Trump akionekana kukwepa kukutana mara nyingine na Kamala Harris wanapoitwa kwenye midahalo ya television.